Ulikuja kwa amani. Usitoke hapa ukiwa viferegeshe visehemu. You came in peace, you don't go in pieces. Kwa hivyo hiyo na hiyo, that's my I, ni nataka ukitoka hapa you see Jesus. Ukitoka hapa utasema you see Christ. Unasema kweli hapo katika haya mambo yote tumemuona ye. Tumemuona. Katika ibada ya leo kumekuwa na mambo lakini tumemuona ye. Tumemuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo I thank God for this opportunity ambayo pia ametupatia, na nitaomba DM waweze kutusomea, kutuwekea katika runinga maandiko katika kitabu cha 2 Kings chapter 19 verse 14 about Hezekiah. 2 Kings chapter 19 verse 14.
Tunasoma Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 14 unasema hivi: Hezekia akapokea barua kutoka kwa wale wajumbe, naye akaisoma. Kisha akapanda katika hekalu la Bwana, akaikunjua mbele za Bwana. Barikiwe.
Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba. Jambo ni lile lile kuomba. Jambo ni lile lile kuomba. Kuomba, jambo ni lile lile kuomba. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ni lile lile kuomba. Wimbo unatuambia vizuri, ukipatwa na shida, ukipatwa na magonjwa, ukipatwa na majaribu, jambo ni lile lile kuomba. Praise the Lord. Andiko linatuambia ya kwamba basi Hezekiah akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekiah akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Praise the Lord. Nataka tuongee kuhusu kuomba, prayer. Na ndiposa nimeshukuru tu wakati nimeshukuru kuhusu watoto, nikasema kweli Roho wa Bwana ni yes and amen. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wetu wote si wameongea kuhusu ombi, kuanzia junior Sunday school wakaongea ask, seek and knock. Ask, seek and knock. Praise the Lord. Hao wengine na wao wakakuja wakasema kile ambacho whatever you ask, therefore whatever you ask, believe that you have it. Yaani chochote ambacho utaomba, kwanza amini umekipokea. Amen. Sio ni ombi. Praise the Lord. Ikaja junior youth wakaja Philippians chapter 4 verse 19. Nao pia wakasema Philippians chapter 4 verse 19 inasema hivi, na nisome ya Kiswahili. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19. Inasema hivi: na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Praise the Lord. Sikia, hawa watu wote hawakuwa pamoja wakasema nyinyi mtaenda hii mtaenda. Waliketi wale wakaketi pale, wengine wakaketi pale, wengine wakaketi pale. Lakini Roho wa Bwana akawaunganisha wote. Wanaongea Wanaongea kuhusu ombi. Na pia mchungaji alipokuwa anatayarisha mahubiri yake jana, alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu aongea kuhusu ombi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema ni asante kwa sababu ya Roho wa Bwana. Kwa sababu Roho wa Bwana anashikanisha, analeta uwiano katika mahitaji yetu, katika kile ambacho anataka kanisa ipokee. Kuanzia siku ya jana nimekuwa na msukumo wa Roho wa Bwana kwamba niongee kuhusu maombi, kuhusu ombi, kuhusu kutegemea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio verse za siku ya leo kupitia kwa watoto wetu ndizo wameleta mahali hapa. Praise the Lord. Basi nasi tunasoma katika kitabu hiki Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 14. Na mstari huo unaongea kuhusu hatua ambayo Hezekiah alichukua baada ya kupokea ujumbe ama barua nyingine ambayo ilikuwa na ujumbe ya kwamba, praise the Lord, ya kwamba kuna maadui ambao wamejitayarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maadui ambao wamejitayarisha ili waje wamumalize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba barua imekuja. Kwamba barua imekuja, na ndani ya hiyo barua aliposoma akapata ya kwamba kuna majeshi, kuna mfalme ambaye ametayarisha wanajeshi wake, kikosi kizima, ili kije kiweze kuattack Hezekiah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ni barua ipi uliyopata jana. Amen. Sijui ni jambo gani ambalo umekuja nalo. Sijui ni jambo lipi ambalo umekutana nalo juma hili lote. Sijui ni jaribu lipi ambalo umekutana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni jambo moja kukutana na jaribu, na pia ni jambo lingine kujua hatua ambayo inastahili uchukue. Praise the Lord. Uchukue ili uweze kusimamisha nguvu za hiyo barua. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui ambao walikuwa wamejitayarisha kumpiga Hezekiah hawakuwa maadui ambao hawana nguvu. Walikuwa ni adui ambaye ana uwezo mkubwa. Praise the Lord. Na aliposoma hivi akajua mimi pamoja na jeshi langu hawa watu hatuwawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo wewe hukutana nalo. Sijui kwa nini hauoni hilo jambo ambalo uko nalo. Kwa nini ukiwa umeketi hapo huoni hilo jambo ambalo lilikuja katika nyumba yako, ambalo lilikuja katika kazi yako, ambalo lilikuja maishani mwako, ambalo uliliangalia hivi na ukaona hili kwa uwezo wangu sitaweza. Praise the Lord. Lakini swali ni ulichukua na hatua gani? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko linatuambia kwamba basi Hezekiah akafungua ile barua na akaisoma. Na baada ya kuisoma akaenda akaipeleka mbele ya madhabahu, akaiweka katika meza ya madhabahu kwenye hekalu. Praise the Lord. There is no solution outside there. Huko nje hakuna suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekiah akaona uzito wa hilo jambo na akapelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na habari ndio hii. By the end of the day, amen, hao maadui wote walikuwa wameuliwa 1500 soldiers. Amen. Soldier, unajua askari, hatusemi watu. Kuna tofauti ya watu na askari. Askari 1500 ni wengi sana. Kwa sababu ukihesabu askari mmoja anasimamia watu wangapi? Si ndio? Unaangalia kwa hiyo hali. Usiangalie Watu ni wanaweza kuwa ni kwa 1500 wanaweza kuwa ni wachache, lakini askari ambao wametayarishwa, ambao wameenda kiganjo wakatayarishwa, serikali ikatumia pesa, alafu waondoke askari 1500 ni wengi sana. Ni kama kusema madaktari 1500. Hapo kuna uzito eh? Kwa daktari mnaona uzito, lakini kwa askari hamuoni uzito. Lakini ujue kitambo askari aitwa askari. Amen. Kitambo aitwa askari, serikali imetumia fedha, akawa bio uniform si anajinunulia, mshahara anapata mwisho wa mwezi, aende vita ama asiende, anapata mshahara. Kwa hivyo askari 1500 ni wengi sana ambao wamejitayarisha wanaenda vita na waende wapigwe, ni wengi sana. Praise the Lord. Na hili jambo lilifanyika kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kiongozi ambaye alijua hata kama niko kwenye mamlaka, hata kama niko na uwezo mgani, lakini hili jambo ambalo limekuja mbele zangu sitaliweza kwa uwezo wangu, sitaliweza kwa nguvu zangu, mamlaka yangu hayataweza, bali kuna mmoja ambaye yeye ni Simba wa Yuda. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako wapi Kioko? Ameenda. Mjue Mungu na majina ya. Nilikupatia hiyo kitabu ulisoma. Mjue Mungu, thank you. Mjue Mungu na majina yake. Praise the Lord. Jua Mungu anaitwaje. Ndio sababu wakati utakapomuhitaji utamuita jina ambalo linastahili kwa that situation. Hallelujah. Eh? Jemedari wa majeshi. Si ndio anajiita? Anajiita nani? Yeye ni jemedari wa majeshi. Praise the Lord. Is an army general. Mungu wetu is an army general. Yaani sauti yake, unajua general means kinywa cha general kikisema ua. Wewe kama askari huna lingine. Kweli? Sauti yake ni command. Lazima yani akisema you don't question. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Mungu anajiita yeye ni he is the commander. Yeye ndiye commander wa jeshi lote. Si la hapa. Amen. La mbingu. La mbingu. Amen. Wacha hao wameenda training huku. Yeye ni komanda wa jeshi la mbingu, ambalo jeshi la mbinguni ndilo hupatiana uwezo huku duniani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Hezekiah akajua kando na hawa kuna general, komanda wa jeshi ambaye yeye sauti yake inakomesha hawa watu wote. Andiko linatuambia Hezekiah akapeleka mbele za Bwana. Mbele za Bwana. Hakuangalia yeye anaweza. Na ujue Hezekiah alikuwa ni nani? Hezekiah alikuwa ni mfalme. Kama mfalme atapeleka mbele za Bwana, itakuwa ni wewe raia ambaye huna silaha. You are vulnerable. Wewe hauna chochote. Kama kwa nini hatuoni hivyo? Komanda wa jeshi yeye anasikia hana uwezo, lakini akajua kuna mmoja ambaye atanishindania. Praise the Lord. Akapatiana tetesi lake, akapatiana hoja yake kwa Mungu. Utaenda kusoma nyumbani uone vile ushindi ulikuja, uone vile Mungu alitenda. Lakini jambo ni kwamba Hezekiah na jeshi la Israeli lilipata ushindi mkubwa sana dhidi ya Wafilisti. Praise the Lord. Walipiga wale Wafilisti na wanajeshi 1500 wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Ni jambo lipi hili le wewe ambalo unaona hautaliweza na umekimya nalo tu? Hata sasa umeliacha kwa nyumba. Praise the Lord. Ukirudi utalikuta pale pale.
Hata limekuwa kubwa. Praise the Lord. Lakini jambo ni hili, tujue kupeleka mahali ambapo kuna stahili, mahali ambapo kuna uwezo. Praise the Lord. Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 11. Kitabu cha Nehemia. Umefika hapo ndio? Chapter 1 verse 14. Verse 11, verse 11.
Tunasoma katika kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 11. Inatuambia hivi: E Bwana, tega sikio lako na usikie maombi ya huyu mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kuliheshimu jina lako. Nipe leo mimi mtumishi wako mafanikio kwa kunipa kibali mbele ya mtu huyu, kwa maana nilikuwa mnyweshaji wa mfalme. Mbarikiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikia, huu ni Nehemia. Nehemia naye alikuwa he was a cupbearer. Yaani ako katika meza ya mfalme. Yeye ndiye anashughulikia meza ya mfalme, cupbearer, yeye ndiye mwenye kuleta chakula, yani hiyo mambo yote, shughuli hizo. Kwa hivyo he was serving. Lazima wangeonana na mkubwa. Praise the Lord. And Nehemia ni sehemu moja ya wale ambao walikuwa wametekwa nyara kutoka Israeli na wakaenda. Are we getting it? Lakini kule Babiloni akapata na kibali na akawa anatumika katika the highest office. Praise the Lord. Meaning what? Kwake yeye he was comfortable. Si ndio? Yeye alikuwa sawa. Kama mtu mwenye anafanya ikulu ako na sababu gani ya kushinda si ako sawa? Lakini ona, Nehemia akakumbuka na akapata ripoti kwamba kule Yerusalemu hata kuta zimeanguka, hata moto umechoma, kila kitu kimeanguka. Praise the Lord. Na akawa na that burden. Praise the Lord. Lakini akijiangalia anaona hili jambo sina uwezo, sina nguvu. Praise the Lord. Ninahitaji usaidizi, ninahitaji mtu wa kunisaidia katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninahitaji niweze nitumie ule uwezo niko nao niweze kusaidia kule Yerusalemu. Lakini hapa nilipo niko siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa akaomba hilo ombi. Hebu rudia DM. Akaomba hilo ombi. Piu piu mera.
Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 11 inasema hivi: E Bwana, tega sikio lako na usikie maombi ya huyu mtumishi wako.
Nani?
Mtumishi.
Mimi wako, mimi nani? Mimi Nehemia anaomba Mungu, Mungu usikie ombi langu.
Na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kuliheshimu jina lako. Nipe leo mimi mtumishi wako mafanikio kwa kunipa kibali mbele ya mtu huyu, kwa maana nilikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Unasikia si ni ombi odd? Kama si odd, wala anaomba nini? Aombei Yerusalemu. Anaanza hapa. Kwanza nipate na hakusema huyu mtu akufe, huyu mtu haondoke, huyu mtu aondoke kwa ufalme. Hapana. Anaomba huyu mtu azidi kuketi kwa hicho kiti. Lakini akiwa kwa hicho kiti, mimi na yeye mimi nipate kibali, mimi na yeye tuwe na uhusiano mzuri. Ili kile kitu Ambacho nitahitaji ambacho yeye ako nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. A very unique prayer. Ambapo sisi kama ni sisi kuomba kwa hali zetu tunaombaga huyo mtu aondoke. Huyo hata Mungu huwa huyu mtu. Hey! Wewe naongea practical ile kitu ina happen. Mungu hata huyu mtu anastahili kufa kabisa aondoke. Lakini si mara nyingi utasikia mtu akiomba ombi kama hii kwamba huyu mtu ni kweli amekalia hicho kiti, lakini Mungu mbadilishe akiwa amekalia kwenye hicho kiti. Ni wazee wangapi ambao wameombewa aende akaharagane? Wengi. Si kweli? Kaije heria kimundu giki. Wengi. Si ni kweli? Badala ya useme huyu mtu azidi kuketi kwa hicho kiti, lakini mimi na yeye tuwe sawa. Mungu badilisha huyu mtu akiwa ameketi mahali pale pa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mke wangu amekaa hivi, lakini mbadilishe hivyo hivyo, si aniondokee. Huyu mtoto wacha azidi kuwa mtoto wangu, lakini Mungu usiniondolee. Lakini abadilike akiwa hapo hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza mambo na Hezekiah. Tukasikia tuyaletee nani? Tuyaletee Mungu. Naye sasa tunarudi kwa Nehemiah na tumuletee with wisdom. Si hiyo ni hatua nyingine? Si tumuletee tu, lakini tumuletee pia tukiwa na hekima. Kwa sababu Nehemiah amekuwa na mzigo huu na hili ni jambo linamsumbua. Amen. Lakini sasa hasemi huyu mtu muondoe. Unajua, wacheni niwaambie, sijui kwa nini hamuelewi. Huyu mtu, simama. Huyu mtu ndiye Babiloni. Huyu mtu ambaye Nehemiah anatumikia ndiye aliteka watu nyara pamoja na Nehemiah. Ha? Kwa hivyo ombi lile simple la haraka haraka ni kimundu kigwe. Si ndio? Kimundu kiondoke. Lakini angalia hii hekima. Nehemiah haombi hiki kimutu ambacho kilituleta kwa hii shida kikafanya mpaka kule kwetu kuporomoke kiondoke. Hapana, wacha mimi nipate kibali mbele zake. Na alipoomba hivyo, endelea kusoma, utakuta ya kwamba Nehemiah aliambiwa kila kitu ambacho unahitaji. Nehemiah, andika, sema kila mahali. Na huyu huyu mbaya. Si ni mbaya? Pray with wisdom. Tuombe kwa hekima. Amen. Hakusema muondoe, muue, mumalize. Wacha tupate kibali mbele zake. Na Mungu, hebu imagine, huyu huyu mtu ndiye alikubali huko huko ambako aliharibu kuenda kukajengwe na vitu zake zitumike. Ni nini Mungu hawezi kufanya? Ni nini Mungu hawezi? Ni ombi lipi hili ambalo Mungu hawezi kujibu? Siku ya leo usitoke hapa. Usitoke hapa na mzigo. Usitoke hapa na tetesi ambayo umekuja nayo na urudi nayo. Weka kwake. Weka kwa madhabahu yake. Weka kwenye hekalu yake. Ni kwa sababu yeye anaweza. Hakuna lile jambo ambalo linamshinda. Weka mbele zake. Amen. Ask, seek, knock. Ask and you'll be. Seek and knock and Na utapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukarudi tukapelekwa sehemu hiyo nyingine, tukaambiwa kile ambacho unachoomba amini kwamba ushakipokea. Ni nini ingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Angalia. Angalia haya maandiko. Ushindi wa Hezekiah. Hakuwa na mahali kwingine kwa kuangalia. Akapelekea Mungu, akapata ushindi. Nehemia kadri na jambo ambalo alikuwa nalo akapelekea Mungu, akaomba Mungu, nikienda kwa huyu mtu nitakapofungua kinywa kumueleza asikize. Na akasikiza, na akafunguka, na akapatiana. Yerusalemu, kujengwa kwa Yerusalemu ni kwa sababu ya ombi ambalo Nehemia aliomba. That one verse, chapter 1 verse 11. Hiyo tu. Akaomba Mungu, nitakapoenda kwa huyu mtu nipate kibali. Ikafungua njia. Praise the Lord. Lakini aliomba kwa hekima. Kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine tunashikana, tunaendana kwa Mungu, tunaomba mambo ambayo fodhari. Hii kuteta, hii. Angalia mstari huo si ni mfupi sana. Nehemia tu akasema, Mungu wangu, leo mimi mtumishi wako ninaomba usikie sauti, utege sauti, utege sikio lako. Lile jambo ambalo nitakalo kuomba unipa, unijibu. Nitakapoenda kwa huyu mtu nipate kibali. Straight away. Straight away. Lakini ona huyu mtu ni mgumu, huyu accusation, are you Satan? Yaani Shetani ndiye anaaccuser. Wewe huyu mtu unakumbuka alitupeleka, alitutoa huko, akatuua, sasa by the end of the hiyo prayer ni kuteta tu peke yake. Hakuna mahali umesema sasa nisaidie. Amen. Tujue jinsi tunavyomwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama tunaenda kwa maombi, pia tujue tunamwendea kwa njia gani, ndio isimalizike na kuteta. Unajua huyu ni ndiye ananiombea vibaya, huyu ndiye ameniwekea, huyu ndiye ananisukumia, ndiye huyu ndiye ako na competition nami, nikiweka hii na ya kunakuja anaweka huyu, hii, huyu, hii, kuna waka moto, hii, unakumbuka ingine, unakumbuka hii, hata wakati ule mwingine ni huyu huyu bado sasa, hata sasa Mungu anasikia anasema, sasa huyu anasema nini? Anajaribu kuteka ni nini? What is the point? What is the idea? What is akaketi? Afashiki. Kwa hivyo unatakaje? Baada ya haya mambo unatakaje? Yote ni kuteta. Lakini angalia, Nehemia hakuna kuteta. Hata hajasema huyu mtu ni mbaya. Hapana. Lakini amesema nikienda mbele zake nipate kibali. Nipate kibali. Kwa sababu Mungu ndiye ana uwezo wa kubadilisha Farao. Kama Farao itafika mahali aseme nendeni, woi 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 woi, nendeni. Anaye hata ndiye na Farao. Mungu ana uwezo. Amen. Wa kubadilisha hizo ngome ambazo zinaonekana haiwezi kupenyeka. Yeye ana uwezo wa kupenya. Praise the Lord. Kwa hivyo nataka kuwatia moyo. Nataka kuwatia moyo siku ya leo. Tetesi zako, majaribu yale yote ambayo unapitia, yale mambo ambayo umebebana nayo. Praise the Lord. Wengine ni kukataliwa. Unajua kuna ile roho ya kukataliwa. Amen. Kuna hiyo roho. Mahali kila mahali ukienda. Unajua sometimes huwa tunaona tu kukataliwa na familia yenu. Hapo ndipo huwa tuna concentrate sana. Lakini kuna mtu anakuanga amebeba roho ya kukataliwa. Hata ofisi yoyote akibisha hivi. Nini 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 wataka wewe mama wataka ni ondoa huyo mama hapo. Yaani Na hapo pengine ndio ofisi ambayo unaweza pata usaidizi. Hapo ndio wewe mzee, ni nini mbaya? Kwani hujui masaa ya kazi?
Umewahi kwenda Makadara? Makadara ni ile Coast General Provincial General Hospital inaitwa Makadara. Amen. Yaani unafukuzwa sasa sometimes kama yani mimi sometimes huwa naangalia watu vile wanafukuzwa. Sisemi mimi kwa sababu hiyo si hata toka hapo we mama ni nini? Wewe. Wewe huoni ni saa ngapi? Wewe ma sasa saa hiyo ile hospitali ni public. Ile hospitali haina masaa. Unaweza enda wakati wowote. Lakini ukiangalia huyo mama vile anafukuzwa, unajua huyu si yeye, huyu ana roho ya reject. Huyu ako na roho ya rejection. Na unaona mwingine anakuja anaingia, yes madam, how can I help you? Huyu mtu ndiye anaongea hivi na ndiye amefukuza yule mwingine. Unajiuliza wewe kama mtu wa kiroho, lazima ujiulize nini, what is happening? Amen. Ni huyu mtu amebeba roho ya kukataliwa. Praise the Lord. Kwa hivyo hizi roho hakuna mwingine ambaye anaweza isipokuwa Yesu. Yesu. Yesu ndiye ataondoa hizo laana zote. Yesu ndiye ataondoa kukataliwa huko kote. Yesu ndiye ataondoa hayo madhabahu yote ambayo tumebebana nayo. Hayo mambo yote ambayo tunaona ni mazito sana, hakuna mwingine ambaye anaweza. Amen. Hakuna mwingine. Hakuna jambo kubwa kwa Mungu. Hakuna hata moja. Praise the Lord. Wewe andika yako. Wewe jua yako. Letea Mungu. Soma kwa Mungu. Hezekiah alienda akaiweka kwa madhabahu. Pa barua. You know it. Pa. Na ni mfalme. Kumaanisha ya kwamba hiyo nchi yote hakuna mwingine. Yeye ndiye. Na yeye ndiye mwenye amepeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa itakuwa ni wewe raia wa kawaida. Kama mfalme anapeleka kwa Mungu, wewe hata wewe isipokuwa ni vile tu uitwe Mr., Mrs. Title gani nyingine uko nayo? Hamuoni sense na hivyo nimesema? Ujiulize wewe ni kama nini? Wewe ni nothing. Si ndio? Ni yani kando na angalia title za Muthamaki. Akini ako na title ngapi? Nyingi sana, lakini ana surrender. The word is surrender. Surrender. Hata akiwa nazo hivyo, lakini ana surrender. Anaziona hizi hazitanifaa. Ukoo wetu hautanifaa. Jina langu halitanisaidia. Kwanza likisikika kama wa Njoroge wa Waweru wa Ngotho, kwenda kabisa. Sammy Douglas. Aki, hii Kenya si yangu. It is so sweet to live in Kenya. So sweet. Amen. Tutamunyorosha. Tutamunyorosha. Wacha tukutane huku. Na huku ndiko kunaambiwa ni kweli na kuheshimu. Kweli na lakini sikuombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hizo title zote za wote za wote za wote hazimaanishi chochote. Amen. Hazina maana yoyote. Amen. Wewe wacha uhusiano wako na Mungu uwe sawa. Praise the Lord. Mzigo wowote ambao utapata pelekea Mungu. Hezekiah, nataka nikuonyeshe Hezekiah hakuangalia yeye ni nani. Ati na yeye aseme wanajeshi wangu nanyi kujeni. Aliona kuna nguvu. Kuna nguvu nyingi, akasurrender. Praise the Lord. Hayo yote ambayo umekutana nayo ni mazito kweli. Ni magumu sana. Hata unajiuliza njia itakuja kupatikana vipi?
Hili jambo kuna wakati nitaliona liko nyuma yangu, ati limeisha, limepita. Kuna wakati nitafikia hicho kiasi. Kuna wakati nitakuja kusahau hili jambo, kwa sababu kwako ni mlima mkubwa sana. Lakini wacha nikuambie. Amen. Lakini wacha nikuambie, kuna Mungu. Kuna Mungu. Jambo ambalo unahitaji is not strategy, it is surrender. Sijui kama hiyo umesikia vile nasema, what you need is not strategy, you need surrender. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mkristo, wacha strategy ije namba 2 huko. Lakini kile kitu ambacho kikuongoze, surrender. Yaani kusurrender ni kusemaje? Hili jambo ni kubwa sana kwangu, mimi siliwezi. Kwa hivyo napiga magoti, mimi siwezi. You surrender. Kusurrender ni kusema mimi siwezi na nimekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipata jambo unaenda na kalamu, unasema huyo adui amenifanyia hivi, na mimi nitamfanyia hivi. Ati na wewe unachora vile utamfanyia. Hiyo ni strategy. Lakini strategy haitakufanya ufaulu. Surrender, surrender, surrender. Piga magoti, mwendee Mungu. Mwambie huyu mtu ni mara ya tatu sasa akinifanya hili jambo. Wacha Mungu, mimi siwezani na yeye. Na mimi siwezani na nguvu alizo nazo. Wewe Mungu wangu nishughulikie. Hiyo ni surrender. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kufanya na mimi nitamfanyia hivi, na mimi ataniona. Hiyo inaitwa strategy. Hiyo ya kusema ni na mimi ataniona, akifanya hivi na mimi nafanya hivi. Ati akiweka ndoma na mimi naweka ngwashe. Si ndio? Na wewe ndio unajua ngwashe za kwako ni nani. Na ndoma za kwako ni nini kile tu nimetumia. Lakini haitakusaidia. Kile kitakusaidia ni kusema ya kwamba huyu mtu yale mambo ako nayo, zile fitina ako nazo, yale mashindano ako nayo, mimi siwezani nayo. Wacha Mungu shughulikia huyu mtu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona vile Mungu atatenda. Surrender. Surrender to Jesus. Surrender to the Lord. Uone Mungu akikushughulikia. Yeye ni muweza.